الله عليه وسلم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا علما وزدنا فهما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia kipenzi chetu si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingine tena tumekutana katika mojawapo ya nyumba zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ajili ya kukumbushana. Hizi darasa mnazoziona ya ikhwa, hamna kipya kinachofundishwa, bali ni kukumbushana. Ni wito wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Tukirudi katika darasa yetu, tulikuwa tukielezea au tukikumbushana maana ya aya za Suratu Abasa. Ni sura mashuhuri kwa kuhifadhiwa na kusikizwa na inasomwa sana kwa sababu imo katika sura za juzu amma. Tulikuwa naye Abdullahi ibn Umm al-Maktum kuanzia mwanzo wa sura mpaka darasa yetu wiki jana. Nukta nyingine, hadhihi al-ayatu, hizi aya za mwanzo ya suratu Abasa ambazo tumezisoma, shahadat uliya li Ibn Umm Maktum, ni ushahidi wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuhusu utakaso wa Abdullah ibn Umm al-Maktum. Yani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hizo aya anamtolea ushahidi. Mwenyezi Mungu anakuwa shahidi kwa ubora wa imani ya huyu bwana aitwaye Abdullah ibn Umm Maktum. Anaposema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wama yudrika la'allahu yadhakkaru au tanfahu adhikr, ewe Muhammad, ni jambo lipi ambalo limekufahamisha ama limekujulisha kwamba huyu bwana huenda akakumbuka au akanufaishwa na makumbusho.
Kitu gani ambacho kinakujulisha kwamba huyu bwana hawezi kunufaika na hayo makumbusho au hawezi kukumbuka? Fahadhihi shahada alula, huu ni ushahidi wa kwanza, ala annahu mu'minun, kwamba Abdullahi bin Umm Maktum ni muumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la'allahu yadhakkaru au tanfahu dhikra. Huyo bwana ukimpa nafasi ya kusikiza maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ataedheka, atakumbuka na ukumbusho, aya za Qur'ani zitamnufaisha. Kwa hivyo huu ni ushahidi ya kuwa huyu bwana ni muumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbusha, hakika ukumbusho ni wenye kunufaisha muumini. Ukumbusho unanufaisha muumini. Kwa hivyo huyu bwana Mwenyezi Mungu anasema la'allahu yadhakkar, hakika atakumbuka, au tanfahu dhikra, au ukumbusho utamnufaisha. Kwa hivyo hii ni shahada na huu ni ushahidi kutoka kwake Allah Tabaraka wa Taala kwa huyu bwana kwamba ni muumini, kwa sababu asiyekuwa muumini hawezi kunufaika na Qur'an. Na kama vile ilivyokuwa inajulikana ya kwamba Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, huwa hasba ant, Qur'ani ni wewe ulivyo ndivyo Qur'ani itakuwa kwako. Kwa hivyo kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala cha Qur'an ni namna mtu alivyo ndivyo kile kitabu kitakuwa kwake. Kisema Qur'an nikoje na Qur'an? Ukoje na Qur'an? Nakwambia jiulize wewe mwenyewe ukoje katika masala ya imani, katika masala ya maamrisho, katika masala ya makatazo, ukoje? Hivyo ulivyo ndivyo Qur'ani inakuwa kwako. Falqur'anu hasba ant, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kinategemea wewe jinsi ulivyo. Ukiwa mu'min, Qur'ani itakuongezea imani. Ikiwa mtu atakuwa fasik, yani anapenda mambo ya uchafu na mambo ya maasi, au munafiq, waliyadhu billahi bidhalika, au mtu akawa munafiq au kafir katika sura ya Uislamu akawa haswa ni kafiri, Qur'ani itamuongezea kile ambacho yeye tayari anacho. Na hii inathibitishwa na sura ya Anfali, sura ya 8 aya ya 2. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ni mojawapo za aya za Qur'ani ambazo zinatoa sura ya Qur'ani, msimamo wa Qur'ani na Muislamu. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Idha dhukira Allah, pale anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Allahu Akbar. Aya hii ni aya nzito sana, yaani ni kioo cha kila mmoja wetu. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Allah anapotajwa nyoyo zao zinaingia na hofu, wanakumbuka mauti, wanakumbuka hisab, wanakumbuka kiyama, wanakumbuka siku ya ufufuo, wanakumbuka masuala ya kaburini, wanakumbuka mustakbala wao baada ya kufa itakuwaje. Kwa hivyo nyoyo zao zinajawa hofu kwa mujibu huo. Wa idha tuliyat alaihim ayatuh, hawa hawa waumini wa kweli wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wa hiya ayatul maqru'a, ni aya za Qur'ani tukufu. Sababu Mwenyezi Mungu ana aya, ayatul mar'iyya, aya za alama za kutazama kama usiku na mchana, jua na mwezi, ardhi na mbingu. Wal ayatul maqru'a, na aya za kusomwa. Kwa hivyo wanaposomewa aya za Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, wanazidishiwa na zile aya imani. Kisha ndugu yangu Muislamu, rudi na mimi katika hiyo aya tusome pamoja. Utakuta kwamba Mwenyezi Mungu ametumia kitendo kilichopita, past tense. Hakusema tuzidhum imana, alisema zadatuhum imana. Yani wanaposomewa aya za Qur'ani tayari wamekushazidishiwa imani. Allahu akbar. Wanaposomewa aya za Qur'ani zadatuhum, yani kitendo hapa ni kitendo kilichopita kuonyesha kwamba tayari ile kusomewa aya za Qur'ani tayari imani yao inazidi, si baadaye. Tayari imani yao inazidi kwa sababu namkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ni wenye kutegemea. Wanategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yoyote, mambo ya dunia na mambo ya akhira. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, anayetegemea Mwenyezi Mungu Allah atamtosheleza. Yani aya Mwenyezi Mungu atamtosheleza kila jambo lake, na wanamtegemea Mwenyezi Mungu mambo yao ya akhira. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema, sikumbuke kitabu gani, lakini nafikiri tafsiri ya baadhi ya sura za Amma, asema kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo ya akhira ni bora zaidi kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo ya dunia. Nafikiri alivyokuwa nafasiri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Kwako tuna wewe peke yako tunakuabudu, na kwako peke tumetegemea. Isti'ana, yani mu'min anamtegemea Allah hata katika mambo ya ibada, anamuomba Mwenyezi Mungu ampe msaada ili aweze kutekeleza ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, inni uhibbuk. Muadh ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum. Mtume akamwambia, ewe Muadh, mimi nakupenda. Alla tad'a dubra salati Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia anampenda, hakumpa chochote katika vitu vya dunia. Hakumpa mali, wala hakumpa nyumba, wala hakumpa shamba, bali alimpa neno zito, na neno lenyewe ni dua ya kuomba Mwenyezi Mungu msaada katika mambo ya ibada. Akamwambia, alla tadaa, ewe Muadh, usiache dubura salati, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ama jinsi alivyotamka, lakini maana ni haya haya, usiache baada ya kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Mola wangu, na kuomba unipe msaada ala dhikrika, unipe msaada juu ya kukumbuka wewe, unisaidie nikukumbuke wewe, wa shukurika, na naomba msaada unisaidie nikushukuru, wa husni ibadatik, na nakuomba msaada ewe Mola wangu unijaalie mimi niweze kuwa katika daraja ya ihsan, niweze kutekeleza ibada kwa kiwango cha ihsan. Ndugu zangu Waislamu, hizi ibada zina viwango kutegemea na wewe ulivyo na mimi nilivyo. Sitoingia huko sana kwa sababu, lakini ibada zina viwango. Viwango vya ibada vyategemea na imani yetu ilivyo. Kwa hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amjaalie miongoni mwa aliyaomba yale ambayo Mwenyezi Mungu, miongoni mwa yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Muadhi aombe Mwenyezi Mungu, ni aombe Mwenyezi Mungu ampe, amsaidie aweze kufika daraja ya ihsan katika ibada. Na daraja ya ihsan ni daraja gani? An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Allah tujalie miongoni mwa hao au karibu na hao. Daraja ya ihsan ni wewe Muislamu muabudu Allah tabaraka wa taala kama unamuona. Yani haiwezekani mtu kumuona Mwenyezi Mungu duniani, lakini ahudhurishe katika moyo wake kwamba yeye sasa anamuona Mwenyezi Mungu, kama tunavyohudhurisha katika nyoyo zetu tukisimama katika swala kwamba sasa sisi tuko mbele ya Mwenyezi Mungu, iwe katika hudhur nia wal qalb, na moyo na akili na viungo vyote, kwamba sasa kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anamuona huyo mja. Hiyo ni daraja ya ihsani, na hii ni daraja ya juu sana, hakuna daraja nyingine baada ya hiyo. Na daraja hii ulama wanasema hata mja akifikia daraja hii anaweza kusikia harufu ya janna.
Kusikia harufu ya janna ni kufanyaje? Kusikia harufu ya janna ni ashauqu ila aljanna, ni mtu kuwa na shauku na hamu na mapenzi na raha ya janna na hajaingia bado. Raha ya ibada ndo shauku ya janna. Ukiswali swala ya alfajir, ile raha unayoihisi ukisoma Qur'an, ukitoa sadaka, ukifanya jambo la kheri lolote lile, ile dhamira yako, ile raha unayoisikia kwamba tarehe fulani, siku fulani, katika siku yangu nimejaza alama ya sadaka, nimejaza alama ya khair, nimejaza alama ya tahajjud, nimejaza alama ya Qur'an, nimejaza alama ya kusaidia maskini. Raha unayoipata hiyo ndio shauku ya janna. Kama vile walevi wanavyokuwa na shauku ya vilewesho, vile vile mu'min anakuwa na shauku ya janna. Ushahidi ni katika vita vya Uhud. Mmoja katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula tende konde tatu katika vita vya Uhud. Na ukumbuka kwamba vita vya Uhud ni vita ambavyo viliharakishwa na Makureshi wakiongozwa na Abu Sufiani na mke wake Utba. Hivi sasa radhiallahu anha, radhiallahu anhuma jami'an. Mbona waliharakisha vita vya Uhud? Kwa sababu ya kuchukua visasi vya watu wao waliouawa katika vita vya Badr. Utba huyo aliharakisha, na hasa hasa macho yake yote yalikuwa ikiwa ataweza tu katika vita vya Uhud kumuua Hamza yatosha. Sasa viliharakishwa. Unajua maana ya kuharakishwa ni kwamba masahaba baada ya vita vya Uhud wengine hawajapona majeraha, wengine bado ni wagonjwa, wengine majumba mengine ni mayatima, wanawake ni wajane. Yani umma, mujtama wa Kiislamu una matatizo mengi, mbali na yale matatizo ya umaskini, mali zao zilichukuliwa na kuzuiliwa na Makureish wakati wa kuhamia Madina. Vita vya Badri vikafanyika na vya Uhud vikaharakishwa. Sasa huyu bwana alikuwa anakula tende tatu na zote alikuwa amezitia mdomoni ili aziharakishe azimalize kabla ya malumbano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti ya bakh bakh bakh. Mtume akashangaa, akamuuliza hiyo sauti ni ya nini? Akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mdomoni mwangu nilikuwa na tende tatu, na mimi ninavyosikia harufu ya pepo naona nitachelewa, kwa hivyo nikazitema zile tende tatu kabla sijazimaliza. Ndo ukasikia sauti ya bakh bakh. Hiyo ni ishara ya mu'min akifika daraja ya ihsan anakuwa na shauku ya hali ya juu sana, shauku ya hali ya juu sana ya pepo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa kuingia peponi inshallah. Kwa hivyo tunazungumzia nini hapa? Tunazungumzia kwamba hizi aya za Abasa hizi za mwanzo mpaka wama yudrika la'allahu yadhakkaru au yakhsha ni shahada, ni ushahidi wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba huyu bwana ni mu'min.
Abdullah ibn Umm Maktum ni mu'min, kwa sababu Qur'ani haimnufaishi mtu yoyote isipokuwa mu'min, kwa ushahidi wa aya tuliyoisoma. Ama ikiwa ndani ya moyo hamna imani, basi Qur'ani kwa mtu yule iko kama jinsi alivyo, inazidisha kilichoko moyoni. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fa amma alladhina amanu, anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana. Ikiteremshwa sura yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa sura yoyote ama aya yoyote, wanasema wanafiki, wanasema ayyukum zadatuhu hadhihi imana, nani kati yenu nyinyi ambaye hii imemzidisha imani, hizi aya zimemzidisha imani. Wanasema hayo kwa kejeli. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajibu akisema, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun, ama wale ambao tayari wamekwisha amini, waumini tayari wamekwisha zidishiwa imani na wao wanafurahia kuingia pepo ya Allah Tabaraka wa Taala ikiwa watakufa hali ya kuwa na imani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wamatu wa hum kafirun, ama wale ambao kwamba ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya unafiki, kuna maradhi ya uchafu na ufiski na kupenda machafu na maasia, au kuna maradhi ya ukafiri, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, tayari zimekwisha wazidishia uchafu juu ya uchafu wao. Kama ni unafiki, mtu anazidi kuwa mnafiki. Kama ni ukafiri, mtu anazidi kuwa kafiri, waliyadhu billahi min dhalik. Kama ni kupenda maasia na kupenda fiski, basi mtu anazidishiwa mapenzi hayo hayo ya kupenda maovu. Ndio maana tukasema ya kuwa Qur'ani ni namna wewe Muislamu ulivyo, ulichonacho moyoni Qur'ani itakuongezea. Ikiwa ni imani, itaongeza imani. Allah tujalie miongoni mwa hao inshallah. Ikiwa ni ukafiri na unafiki na ufiski, mtu anaongezewa kile kile ambacho tayari kimo katika moyo wake. Kwa hivyo aya hizi za Abasa ni ushahidi ya kwamba huyo bwana ni mu'min, sababu Mwenyezi Mungu anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ashahada thania, ushahidi wa pili wa huyu bwana kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, annahu alimun, kuwa huyu bwana ni mwanachuoni. Alimun billahi wa birabbihi, ana ilmu ya kumwelewa Mola wake, ana ilmun ya kuelewa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi ulamau, hakika si wengine wanaomcha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika waja wake ni wale wenye ilmu. Hao ndio wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema sasa ina maana kwamba Watu ambao hawana ilmu, hawamchi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kuna tofauti kati ya kumcha Allah na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Anasema Ibn Al-Qayyim Jawziyya katika Madariju Salikina, anasema ya kuwa al-khashya akhassu min al-khawf. Neno khashya neno makhsusi, ni daraja makhsusi ambayo sio khofu. Fa inal khashya lilulama, khashya inahusishwa na wanao wenye ilmu wanaomtambua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Fahuwa khawfu maqrunun bima'rifati, ni hofu lakini ni hofu msingi wake ni kumjua Allah Tabaraka wa Taala. Msingi wake ni kumjua Allah Tabaraka wa Taala. Ama al-khawf, ama khawf, yeyote anaweza kuogopa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini kuogopa kwake Mwenyezi Mungu hakuko juu ya msingi madhubuti. Kwa mfano, anaswali mtu haelewi ile swala, haelewi nguzo zake, haelewi masharti yake, haelewi kitu gani kinaharibu, haelewi, lakini yeye ajua kuswali, anaswali kama watu wanavyoswali. Anaswali kwa sababu anamwogopa Mwenyezi Mungu, anafunga kwa sababu anamwogopa Mwenyezi Mungu, anakwenda haji kwa sababu anamwogopa Mwenyezi Mungu. Je, likitokea la kuharibu swala yake, ataitengezaje ile swala yake? Likitokea jambo kwamba la haribu swala yake au udhu wake au somu yake au haji yake, atawezaje kurekebisha lile jambo? Kwa hivyo hiyo ni hofu. Likiharibika hawezi kutengeza, lakini afanya kwa kumwogopa Allah Tabaraka wa Taala. Ama anayemwabudu Mwenyezi Mungu ala ilmin, akiwa na ilmu, anajua ni vitu gani vyenye kuharibu ibada yake na vitu gani ambavyo vinafanya ibada yake iweze kuwa sahihi. Ndio akasema Ibn Qayyim, al-khawfu akhassu min al-khawf. Al-khashya, ile uchaji wa khashya. Mwenyezi Mungu akisema innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, hakika wamchao Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wajuzi. Hamaanishi ya kuwa wasiokuwa wajuzi hamwogopi Mungu. Wasiokuwa wajuzi ni rahisi kufitinishwa. Anaweza kuacha swala kwa kukosa riski, anaweza kutamka maneno ya maasia kwa sababu ya shida au musiba, anaweza akaswali swala imeharibika na hana habari, au saumu ikaharibika hana habari. Ndio maana innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wamchao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika waja wake ni wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba ni wajuzi. Sheikh akasema tena Ibn Qayyim al-Jawziyya, fa inna alladhi yara aduwa wasaila wa nahau dhalika, yoyote yule ambaye kwamba ataona adui au akaona mafuriko yako mbele yake yaja, falahu halatani, atakuwa na hali mbili. Alula ihdahuma, hali ya kwanza, yule ambaye kwamba anaona adui ama anaona mafuriko inakuja kumwangamiza, anakuwa na hali mbili. Ama hali ya kwanza, harakatul harbi minhu, Harakati yake ya kwanza ni kukimbia ili aende mahala pa usalama. Athania, hali ya pili, sukunuhu wa qararuhu fi makani la yasilu ilayhi fihi, atatafuta mahala bila kukimbia patulivu, na atatulia pale mahala ambapo anahakikisha kwamba yule adui hafiki kwake. Faqala alula huwa alkhawf, yule anayekimbia hiyo ni khof. Wathania alkhashya, na huyu aliyetulia mahala adui asimpate amefanya kitendo cha khashya. Kwa lugha yoyote ile nyingine ya kufahamika vizuri zaidi ni kwamba anayemjua Allah tabaraka wa taala anajua ibada ya Mwenyezi Mungu inavyostahili kutendwa, na ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumjua Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ima ibada yake yaweza kuharibika min haithu la yadri, kwa njia ambayo kwamba yeye hajui, au akaharibu wa huwa yadhunnu yuhsinu, akaharibu na yeye anaitakidi ametengeza. Hiyo ni shahada ya pili kwamba huyu bwana ni alimu. Sababu Mwenyezi Mungu anasema fa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha, ama anayekujia wewe Muhammad hali ya kuwa yeye yas'a, anakujia kwa juhudi, anakujia kwa bidii, anakujia kwa pupa, anakujia kwa raghba, anakujia kwa hamu, wa huwa yakhsha, na ile hali yeye anamcha Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu akatumia neno yakhsha, ay bi maana annahu alimun, kwamba huyu bwana ni mwanachuoni anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahada ya tatu, ushahidi wa tatu, annahu mujahid, kwamba huyu bwana ni mujahid. Wa mujahid huna maanahu yastafragha kullu ma fi us'ihi. Maana ya mujahid ni kwamba alijitolea na akatoa kila ambalo kwamba lawezekana, litahsili ala alilmi, ili aweze kupata ilmu. Yani huyu bwana huyu Abdullah ibn Maktum amejitolea wakati wake, akajitolea mali yake, pengine ili kusafiri kuelekea mtume alipo, akajitolea juhudi yake ya mwili, licha ya kuwa yeye ni kipofu, ili aende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akajifundishe chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu ameteremsha kwake. Licha ya kuwa yeye ni kipofu, akatoka, akajitolea, akaacha aliyoyaacha. Yote haya yanafahamika kutokamana na kauli yake Mwenyezi Mungu, yas'a, dalalatun ala aljuhud, ni dalili ya juhudi aliyoifanya huyu bwana licha ya kuwa ni kipofu, ili amfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kujifundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi ambao kwamba wana uwezo lakini hawana wakati wa kusoma chochote katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Wangapi ambao wana nyakati, afadhali nyakati zao ziishie kwa upuzi, sinema, vyenye kutazamwa, vyenye kutendwa, wakati wao unapotea kwa vitu havina maana. La hiya fi manfaati fi dunya wala hiya tanfa'u fi akhirah, wanaovifanya haviwanufaishi duniani wala haviwanufaishi akhera. Wangapi wanafanya vitu ambavyo havina manufaa yoyote, la fi dunya wala fi akhirah, lakini hana wakati wa kusoma chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana Mwenyezi Mungu anasema yas'a, licha ya kuwa yeye ni kipofu. Maana yake ni mujahid, Na maana ya mujahidi hapa ni kwamba amejitolea muhanga kwa wakati wake, nyumba yake, starehe yoyote ile, pesa yake, katembea au kapanda kipando mpaka akamfikia mtume ili aweze kusoma chochote katika dini yake. Hiyo ni ishara ya huyu bwana ya kuwa ni mujahid. Faqala ta'ala fa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha. Na ukifuatilia sana katika hili neno utakuta Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani kwa watu wawili, na katika hadithi ikatajwa mtu watatu. Huyu mtu watatu ni Abdullah ibn Umm al-Maktum. Ama watu wawili katika sura ya kwanza ni sura Yasin, sura 36 aya 20-21. Anasema Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Mu'min Musa alayhi salatu wassalam, min ali Firaun. Huyu ni muumini wa Musa katika familia za Firaun. Mwenyezi Mungu anamueleza katika wajaa, la, katika sura Yasin si muumini Musa. Katika sura hii ya Yasin, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a faqala ya qaumi tabi'u almursalin. Huyu ni mu'min katika waumini wa mitume waliopita katika sura Yasin. Mu'min ambaye alikuwa akificha imani yake katika mitume waliopita alikuwa ni mu'min. Akapata habari ya kuwa kuna mitume watatu ambao wafuasi wao wanataka kuwaua wale mitume. Alipata hizo habari kwamba hao kaumu wa hao mitume wataka kuwamaliza, kuwaua. Ndio Allah akasema wajaa min aqsa almadinati rajul yas'a qala ya qaumi tabi'u almursalin. Akaja mtu kutoka aqsa almadina. Ulama wanasema aqsa ay baida, yani kando ya mji, kando ya mji. Alipofika asema ya qaumi tabi'u mursalin, enye watu fateni hawa mitume. Anawapa nasiha wale watu, ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, fuateni watu ambao kwamba hawaulizi chochote, hawataki ujira kwenu, hawahitaji chochote wala lolote kwenu. Na watu hawa si watu wabaya, hawa watu ni watu waongofu, watu wazuri hawa. Huyu bwana, hii kauli hii ya kuwapa nasiha wale watu waliokuwa takuwa wale mitume ndiye ilimtoa mbali ya mji, kando ya mji. Allah anasema yas'a, kando ya mji, kuonyesha wakati wake, mali yake, juhudi yake, nguvu zake za mwili, ili aweze kufika pale mahala aweze kuokoa wale mitume. Na hiyo Mwenyezi Mungu vile vile pia anaonyesha sha'anul iman, anatuonyesha tabia ya iman. Tabia ya iman, mtu hajali wakati wake. Tabia ya iman, mtu hajali mali. Tabia ya iman, mtu hajali raha ya mwili. Hiyo ndio tabia ya iman, na hiyo ndio juhudi ambayo Mwenyezi Mungu anaotolea shahada kuhusu huyu Abdullah ibn Umm al-Maktum. Ingine katika Suratul Qasas ambayo nilikuwa nimesoma mara ya kwanza, lakini ndio hii hapa Suratul Qasas. Huyu alikuwa ni mu'min min ali Firaun, muumini katika watu wa Firaun, wafuasi wa Firaun. Tena ulama wanasema ni jamaa hasa, si wafuasi tu, bali ana uhusiano na Firaun. Allah anasema wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Yani atoka mbali, lengo lake nini? Lengo lake ni kumpa Musa habari za Firauni na jeshi lake.
Qala ya Musa, akamwambia ewe Musa, innal malaa ya'tamiruna bika, wakubwa wa Firauni wanakufanyia vitimbi, liyaktuluk, ili wapate kukuua. Fakhruj, ondoka hivi sasa, inni laka minan nasihin, hakika mimi kwako ni katika waumini, katika waumini, katika wapenzi waumini. Kwa hivyo kilichomleta huyu bwana safari yote hiyo ili kumwokoa Musa alayhi salatu wassalam. Ulama wanasema yas'a ay juhud, muhanga, tadhhiya, kujitolea wakati wake, mali yake, nafsi yake, raha ya mwili, pengine na mali yake, kwa sababu atoka mbali ya mji ili amfikie Musa alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuokoa risala ya Musa alayhi salatu wassalam. Yote hayo yanajenga hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatoa ushahidi kwamba Abdullah ibn Umm al-Maktum si tu mu'min bali ni mudhahi, yani ni mtu anayejitolea. Imani yake imemfikisha daraja ya kujitolea kwa kila jambo lake ili aweze kupata elimu. Kama vile yule mwingine imani yake ya kuamini wale mitume ilimfanya ajitolee, ahatarishe maisha yake kuzungumza na wauaji, watu ambao watakuua mitume wa Mwenyezi Mungu, bali ya kutoka mbali ili awape nasiha. Kama vile yule mfasi wa Musa alayhi salatu wasalam alifanya juhudi zote ili amfikie Musa kumpa jihad. Hiyo ndiyo hali ya iman na hiyo ndio tabia ya iman. Kalla innaha tadhkira, hakika hizi aya za Qur'ani ni ukumbusho. Bimaana anna alqur'ana, ayatu qur'aniya hiya mau'idhatu min Allah liibadihi, yani Qur'ani hiyo unaiona ni ukumbusho, si kitabu cha kusomea waliokufa, wala si kitabu cha kufutwa vumbi na kutabarak wala kubusiwa. Lengo la kitabu hiki hakika ni kukumbusha waja. Falquran imma hujja laka au hujjatun alaik. Kwa mujibu huo Qur'ani inakuwa katika nafasi mbili. Aidha Qur'ani ni hoja yetu sisi kwetu sisi, yani hoja kwetu sisi yenye kutunufaisha, kutuongoza, kutupa hidayah na kutufanyia shafaa siku ya Kiyama, kutufanyia maombezi mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba ya Allah, huyu alikuwa akinisoma, alikuwa akiniandama, au hujjatun alaik, au Qur'ani ni hoja juu yako wewe, yani itatoa ushahidi dhidi yako. Au kwa Kiswahili kifupi, Qur'ani itatoa ushahidi kwako wewe katika yale kheri ulikuwa ukifanya, ukiongezea kwamba Qur'ani itamuombea Muislamu shafaa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ya maghfira, au Qur'ani itakuwa ni ushahidi dhidi ya kila mmoja wetu sisi. Na hayo yote yanarejea katika hali yetu na kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala ambacho ni Qur'an. Naam. Ndipo Allah anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, walaqad atainaka min ladunna dhikra man aradha anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra. Hakika tumekupa wewe Muhammad kutoka kwetu sisi tumekupa ukumbusho. Yani Qur'ani ni ukumbusho. Kwa hivyo atakaye epuka Qur'ani, atakayepuza, fa innahu, hakika yeye, yahmilu yawma alqiyamati wizra, atabeba majukumu siku ya kiyama ya kupuza kitabu cha nani? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutakomea hapo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.